Devan amefika nyumbani kwa kina Aziza kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa maji moto, lakini Melissa kuona vile ikabidi ye Melissa ajikatae na kusema hivi, hapa sitakuwa na amani, naombeni jamani niondoke. Bibi Zelia akiwa pale anatazama ile show akamuuliza bwana mkubwa Devan, yuko wapi dada? Akamwambia dada ameenda shopping, dada yako ameenda shopping. Devan akamwambia bwana, mimi nilimwambia dada yangu kwamba hivi mama na ndugu zangu wote wapo nyumbani kwa Yavuzi. Kitendo kile cha kumwambia tu vile bwana mkubwa Devan ilibidi ampigie simu Aziza. Huku upande wa pili bwana huyu mwanasheria feki anamwaminisha mama Bala kwamba hivi anaweza kamtoa Jemo nje ya gereza. Ghafla bimvu Aziza anafika. Aziza kufika tu akaanza kujibishana na mama yake, akamwambia mama unafanya nini? Yavuzi akamwambia usiingilie, kaa mbali na huu mchezo. Mama Aziza anaambiwa kwamba mama unamwamini nini huyu kijana? Bibi Aziza kutaka kuongea sana, kabidi achukue dogo zake ataka kuondoka naye. Ghafla mama Zunkai anafika anamwambia nilimuona Fidan akiwa anaumwa sana, kwa ndio maana nikaamua kuwachukua niwalete hapa. Sasa bibi Aziza anamwashia moto mama yake, anakuambia mama wewe mbona huna utu eh? Mbona unataka msaada kutoka kwangu eh? Mama eh, mama eh, mama. Ah, sasa huyu mama akamwambia sikiza, wewe tatizo unashindwa kuelewa kwa sababu hujawahi kuwa mama. Kitendo kile cha bibi Aziza kuambiwa vile alijisikia vibaya sana na kumwambia Fidan, unakumbuka kipindi kile? Unakumbuka kipindi kile? Tukirudi nyuma sasa, Fidan anashai kusema kwamba hivi ubinafsi huwa sasa hivi alikuwa nao yeye ni umetokana na baba yao na mama yao, kwamba hivi walikuwa binafsi kutokana na mapenzi yao na kuwafanya sasa hivi wanaishi maisha magumu. Bibi Aziza alimwambia mama, ulichonifanyia sio kitendo kizuri. Yaani bibi alimwashia moto mama yake kweli kweli, lakini mama mtu akataka kumwasha kibao, ikambidi tu bibi Aziza aambiwe toka mbele ya macho yangu kabla sijakurarua. Aziza alimwangalia mama kwa mara mwisho huku machozi yakimtiririka. Baada ya pale bibi Aziza anatoka nje anakutana na dereva. Dereva ambaye uko sawa, usinishike tafadhali, nakuomba tuondoke. Bibi Aziza akapanda kwenye gari na kisha akaondoka eneo lile. Bibi akiwa ndani ya gari alikuwa analia kinoma noma. Ghafla lile gari likapata kusimamishwa sababu mbele kulikuwa kuna jamaa alikuwa anaomba msaada. Jamaa mwenyewe ni huyu Tufan. Tufan aliuliza, "Oh brother, kuna nini?" Lakini akamshambulia yule dereva na kisha bibi Aziza kugeuka hivi nyuma anamuona Tufan. Anataka kukimbia, akamwambia huna pa kukimbia. Tafadhali nakuomba uweke silaha chini Tufan. Lakini bwana mkubwa mzima Tufan jambo lake ni moja tu, anataka kumteka Aziza na kumwambia tafadhali nakuomba uende kwenye lile gari kabla mambo hayajawa mengi. Bibi Aziza kwa unyonge na utaratibu akimwambia kwamba weka silaha chini, mimi nakubali kwenda. Huku nyuma bana kwenye gari ile simu ya bwana mkubwa Devan ilipata kuita sana. Kwa upande wa pili sasa Yusufu anapewa hela ya kujikimu, ila Yusufu anamwambia brother, shemeji kaa nayo, mimi nipo sawa na nitapambana na maisha yangu. Ghafla bimvu Devan anapigwa simu na Tufan na kumwambia kwamba hivi, oya umechukua mali yangu, nirudishie mali yangu nikupa mali yako. Huku akiambia kwamba Aziza ni naye. Bwana mkubwa kusikia vile akachanganyikiwa kinoma noma, yani alimind akatoka speed. Zelia alipata kuwaona na kumuuliza Yusufu, kwema? Ambaye ni kwema bana, ni mambo tu ya hotelini, na kuomba jamani mumhakikishe huyu hapati stress zozote. Bibie Melissa akasema hivyo, umeona Dave akashaamua kumshika masikio na kakangu, hili jambo lazima nitalivalia njuga. Mama yake akamwambia tafadhali nakuomba usifanye Zelia apate kuwa na stress. Hasa Hashim tukunje bana amefukuzwa dukani kwa dadake na kuanza kupiga makelele, ila ghafla alipata kumuona bwana mkubwa Yusufu pamoja na Deva na akiwa ametoka ndani ya nyumba akisema hivi, Suleia Suleia, leo hii utanikoma.